Wanariadha chipukizi wa humu nchini wamepewa changamoto ya kuzingatia masomo jinsi wanavyozingatia riadha na talanta zao. Baadhi ya wanariadha chipukizi wa humu nchini wameathirika zaidi na janga la virusi vya korona kwa sababu wengi wao wanategemea fedha wanazopata mashindanoni pekee.
Tangu kusimamishwa kwa mashindano ya michezo mwezi Machi kwa sababu ya janga la virusi vya korona, baadhi ya wanariadha wa humu nchini wamejipata matatani kwa sababu wengi wao wanategemea fedha wanazopata mashindanoni. Hali yao imelazimisha chama cha riadha humu nchini kutoa misaada kwa wanariadha hao kote nchini, hasa wakati huu wa janga la virusi vya korona. Na mwishoni mwa juma hili walikuwa huko Embu ambapo Bernabas Korir, ambaye ni afisa anayesimamia ukuzaji wa talanta za chipukizi humu nchini, aliwasihi wanariadha hao kuzingatia masomo sawa na talanta zao.
Kama inawezekana, uhakikishe wanaendelea kusoma. That is the priority. Mahali nimeenda namwambianga number 1 ni masomo, number 2 ni masomo, number 3 ni masomo. Ile sasa mbio ni kusaidia nyinyi kufikisha nyinyi mahali mnaenda. And then of course you must understand that even when you win, you get money, you are rich and you cannot manage it. You don't know how to manage it. That's why unaona vijana wetu wengine wana complain kusema pesa yetu imekuliwa, manager amefanya hii, vile umesema you get local managers, you don't trust your Africans because you like the white people. Ndio inaleta sisi wote wa Afrika sasa because we don't trust ourselves. And when you don't have that trust, you not do much.
We still need you in school. So you need to have that self-discipline. I do not want to get statistics tomorrow that Embu Girls Athletics Camp wasichana 5 ni pregnant. I'll be ashamed as a mother. So tafadhali, there is time for everything. Sivyo wasichana wangu?
Ukiona mama kama huyu usifikirie ameokotwa kutoka kwa nyumbani akaambiwa kalia hii kiti. Ni kukimbia na kusoma, kukimbia na kusoma. Kwa hivyo ukiwa hapa wewe you are drop out of primary na unakimbia, my friend, siku chache tu utapotelea huko kwa kichaka.
Udhamini huo unajiri siku chache tu baada ya wanariadha wa eneo hilo kuwasihi wahisani kuwasaidia kwa sababu wameathirika zaidi na janga la korona na pia mvua nyingi iliyoharibu mimea katika eneo hilo.
There is no way mzungu atatoka Britain, atatoka Germany aje kuwasaidia na aje asaidia watu wake huko, na sisi tukienda tunawashinda. Lakini mpira unaweza kuja kwa sababu anatushinda mpira. We know that in AK, Mr. Korir, the chairman here, Mr. Korir will manage you better. You look for the mbio zote ambazo unataka than ule mzungu, naye atakunyanyaza, mtakuwa naye Kenya throughout.
Eneo la Mashariki na Pwani ni baadhi ya maeneo ambayo hayakuwa yamepokea usaidizi kutoka kwa chama hicho, huku maeneo mengine yakiwa tayari yamepokea usaidizi.